Shalom, shalom. Ni Prophet Charles hapa, mdogo wake na Yesu. Nichukue nafasi hii pekee na ya baraka kuwakaribisha watu wote katika huduma zetu zinazopatikana Dar es Salaam. Tunapatikana Kibamba shule. Watu wa ukanda huo, hicho ndicho kituo cha kanda ya Mashariki kuanzia Morogoro, Pwani na Dar es Salaam mpaka Tanga. Wakazi wote wa Dar es Salaam, Pwani, Morogoro mpaka Tanga, kwa maana ya kanda ya Mashariki, tunawakaribisha mahali hapo kwa ajili ya kupata huduma zetu za kiroho. Kila siku majira ya saa 1 za usiku mpaka saa 2 tunakuwa na saa ya ukombozi na uliki. Na sasa siku ya Jumapili pia nikukaribishe wewe unayenisikiliza na kunitazama kwa ajili ya baraka kama hizo. Umekuwa ukifuatilia mtandaoni muda mrefu na ulitamani pengine huduma hii ifike mahali uliko, kwamba mdogo wake na Yesu, Yesu amempeleka hapo karibu yako, na bado unakufa katika kifungo chako, utakuwa hauna sababu za kujitetea. Mungu akubariki. Lakini pia huduma zetu kwa kanda ya Ziwa tunapatikana hapa Katoro Geita. Mtakuja hata kama usipotaka leo. Hapa ndipo Bwana ametupatia neema na watu wanaendelea kuona Mungu. Na kama uko Bukoba, kwa maana ya mkoa wa Kagera, Bukoba manispaa, katika maeneo ya Kagemu, huko nako kuna kituo chetu kinaendelea mpaka sasa. Mungu akubariki sana. Na tutaiendea mikoa yote katika taifa hili na kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ambayo Mungu ameikusudia iwafikie kwenye maisha yao. Nikutakie baraka. Chukua namba yangu ya mawasiliano ambayo ni 0756 96 40 99. Ni Prophet Charles mdogo wake na Yesu. Usiache kufuatilia YouTube na kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kila tunapokuwa tunaachilia kazi mpya katika chaneli yetu hiyo, wewe unapokea notification kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako. Na Mungu akubariki sana. Watu wamezidi kufuatilia ibada zetu mtandaoni kwa ukubwa mno, kwa ukubwa sana. Nimekuwa nikiona nchi kubwa zinazoendelea kututazama, nimekuwa nikitiwa moyo. Nimeangalia hapa jinsi watu wanavyotufikia, device type, watch time hours kwa siku kadhaa hapa. Ninaona watu wanatufuatilia kwa njia ya simu mobile. Nimeona watu kwa njia ya simu ni asilimia 84, lakini naona hapa kwa njia ya TV nimeona asilimia 13.2, na nimeona watu wanatufuatilia kwa njia ya kompyuta ni asilimia 1.9. Watu wanaotufuatilia kwa njia ya tablets ni 0.9. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba sasa watu wanazidi kufuatilia huduma zetu duniani. Watu wanafuatilia, wanaotumia simu ni wengi zaidi, maana ni asilimia 84, lakini wanaotufuatilia kwa njia ya TV, hii ni namba 2, ni asilimia 13.2. Wanaofuatilia kwa kompyuta ndo 1.9. Na Mungu anatukuzwa sana. Lakini katika upande wa age, kwa maana ya umri, kuanzia umri wa miaka 18 ninaona ni asilimia 12.6. Wenye umri wa miaka 25 mpaka 34 ni asilimia 53.0. Wenye umri wa miaka 35 mpaka 44 ni asilimia 23.2. Na wenye umri wa miaka 45 mpaka 54 ni asilimia 7. Wenye umri wa miaka 55 mpaka 64 ni asilimia 4. Kwa naweza nikaona sasa Jinsi gani tunavyoweza kufikia kundi kubwa, hasa katika kundi la watu wenye umri wa miaka 25 mpaka 30 mpaka 34, ni umri wa vijana, na wazee ambao wanaanza na 55 mpaka 64. Kwa hiyo tunaweza tukaona jinsi ambavyo huduma yetu inavyoendelea kuwafikia watu wa rika mbalimbali. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukabarikiwa sana na unaweza ukaona Mungu. Unapoona watu wanaendelea kufuatilia, na wewe usibaki nyuma. Lakini napoanza kuangalia jiografia au unaweza nikasema mataifa 10, top 10 country zinazofuatilia ibada zetu kwa uzito sana, naweza nikaona hapa mpaka nasikia kufly. Tanzania ikiwa the best, ikifuatiwa na Kenya, ikifuatiwa na United States. Lakini naona kuna Panama. Panama ni Amerika ya Kusini kule, nao wanaendelea kututazama wakiwa nafasi ya 4. Nafasi ya 5 inashikiliwa na Nigeria, nafasi ya 6 inashikiliwa na South Africa. Lakini India nao haijabaki nyuma, na kuna taifa lingine inaitwa Cyprus na Canada, lakini kuna Congo Brazzaville. Hizi ni top 10 country ambazo zinaendelea kufuatilia ibada zetu. Na wewe ni kukaribishe unayenisikiliza kutoka nchi yoyote, kwa lugha yoyote. Mungu ana mpango na wewe, na makusudi ya Mungu ni kuhakikisha unaokolewa, unakombolewa, unafunguliwa na pia unabarikiwa. Nikukaribishe katika ibada zetu live ambazo zitakuwa zikiendelea kila siku kwa namna hii, na Mungu atabariki maisha yako. Usife kwenye dhambi. Yesu ana mpango na wewe. Yesu ana makusudi na wewe. Nikutakie siku njema. Tafakari ukuu wa Bwana, kwa sababu kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma au akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Kwa hiyo kupotea kwako itakuwa ni uzembe wako,